Deputy President Rigathi Gachagua has said the Kenya Kwanza government will continue to engage with all development partners as it implements its manifesto.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu macallimiin.
Speaking in Lagdera, Garissa County on Monday when he graced the launch of a drought response plan, the DP said they were open to partnership with all those ready to support its development initiatives.
Rais William Ruto anashauriana na hao wazungu, atashauriana na Wachina na Warusia na Waarabu na Waafrika, atashauriana na kuwa na mpango na yeyote katika duniani hii ambaye anatakia Kenya mema. Nyinyi muko na shida na hii wazungu wakitusaidia? Muko na shida?
The DP was responding to allegations by opposition leader Raila Odinga, who said that the Kenya Kwanza government was cozying up to the West too much.
Na ile mzee anakuweka shida yake ni gani? Hapa nimeingia hapa kwa hospitali, nimeona usaidizi ya UNICEF, ya World Food Program, hawa wanaita the West ndio wanasaidia watu hapa ya Garissa. So wamemsaidia. Naona yeye analalamika na amekaa Nairobi anakaa mzuri. Wewe mzee, wewe kaa Nairobi, wachana na sisi. Wachana na Rais William Ruto. Atafute wazungu, atafute wa China, atafute mtu yeyote katika duniani atasaidia Wakenya.
He said the Kenya Kwanza government was keen on partnering with stakeholders, reiterating the government's motto of consultative engagements.
Na Rais William Ruto amepewa mamlaka na Wakenya kutengeneza urafiki na kila mtu duniani Kenya, bora Wakenya wasaidike. Na huyu mzee siku alipatiwa nafasi ya kushauri serikali, sisi hatutaki ushauri wake, kwa sababu ile ushauri alitoa ndio iliweka Kenya kwa shimo. Alimshauri rais aliondoka, akaweka Kenya katika deni ya 10 trillion.
The DP urged international partners to work with the government to find long-term solutions to perennial challenges such as the ongoing drought. He challenged the private investors and humanitarian organizations to get ready to work with the government under the public-private partnership to construct dams and water pans in arid and semi-arid regions.
Tutafute suluhisho la kudumu ya kuchimba dams ya kutosha kote katika Jamhuri ya Kenya, ndio ikuwe suluhisho ambaye ni ya kudumu kusaidia Wakenya wasikufe kwa njaa, na situkue kila mwaka tunatafuta usaidizi ya kuomba chakula, na ni mambo ambaye tunaelewa ya kwamba hii hali itaendelea kwa miaka mingi.